Asifiwe. Mimi majina yangu ni Subira Nebought Kalwila, lakini majina yangu ya shule ni Subira Samson Sanga. Binafsi nimekuwa nikiwiwa sana kuwaambia watu kuhusu ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu kivipi? Watu wengi wamekuwa wanaamini, lakini ila watu wamekuwa wanafika wakati wanakuwa hawana uhakika na kile kitu ambacho wanakiamini. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unafahamu kila kitu kuhusu Mungu, lakini ila kuna wakati unafika unaona kama mbona ni kama utafikiri nimekuwa naamini sana, au ni kama yani vitu havikai sawa. Nao ushuhuda ambao unaweza kukujenga wewe mtu ambaye umekuwa ukiamini muda mrefu au hauamini kabisa kuhusu Mungu. Unaweza kuwa unaamini kuhusu Mungu, unaamini kabisa kwamba Mungu yupo na Yesu yupo na umeshaokoka, upo kanisani na unakaa, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukikutana navyo unakuwa unahisi kwamba pengine nimekuwa siamini sana, au nimekuwa hiki kitu ambacho nakiamini naamini sana. Au unaweza ukawa haufahamu kabisa kitu chochote kuhusu Mungu na hauhitaji kufahamu kutokana na mambo ambayo umekuwa ukiyaona yanayotokea kwa watu wengine. Lakini mimi ninao ushuhuda ambao binafsi huwa nikikutana na mtu ambaye anasema kwamba mimi huwa siamini kabisa kwamba Mungu yupo, mimi huwa anasema kwamba wewe huamini kwamba Mungu yupo, lakini ila mimi binafsi nimemuona kwa macho yangu. Kwa nini nasema kwamba nimemuona kwa macho yangu? Kwa sababu gani? Kuna kwa mfano kwa habari ya Mungu kwamba yeye Mungu yupo juu sana na kibinadamu huwezi kumuona wala hawezi kuonekana kwa kibinadamu, kwamba unaweza kumuona kwa macho ya kibinadamu, lakini ila Mungu tunaweza tukamuona kupitia utendaji kazi wake. Kuna vitu vingi ambavyo havionekani kwa macho, lakini utendaji wake wa kazi tunaviona. Kwa mfano, akili haionekani kwa macho, lakini ila utendaji kazi wake tunauona. Kwa utendaji kazi wake tunajua kwamba huyu mtu ana akili au huyu mtu ana akili. Kwa mfano unaweza kuwa unaona kwamba kuna mtu anatembea uchi barabarani au anaokota makopo au ana nini, unajua kabisa kwamba huyu mtu ana upungufu wa akili kutokana na nini? Na utendaji kazi wake, lakini sio kile kitu ambacho kinaweza kikashikika. Ndivyo jinsi ilivyo kwa habari ya Mungu, kwamba Mungu huwezi ukamuona kwa kushikika hivi, kwa kumshika hivi, kusema kwamba huyu ndo Mungu nimemuona, au huyu hapo kamuona live kibinadamu, lakini ila kupitia utendaji wake kazi unaweza ukamuona na ukajua kabisa kwamba Mungu nimemuona na kwa kweli anafanya. Huu ndio ushuhuda wangu ambao nataka nikusimulie hapa, ambao binafsi umenifanya mpaka nikapita na kusema kwamba no, huyu alikuwa ni Mungu zaidi, si binadamu wala haikuwa akili yangu wala hayakuwa mawazo yangu, ila huyu ni Mungu. Mimi nikikutana na mtu ambaye anasema kwamba Mungu hayupo, au huwa nawaambiaga marafiki zangu ambao wanasema kwamba ukikutana na mtu ambaye anasema kwamba Mungu hayupo au anasema kwamba mimi siamini kabisa kuhusu Mungu, wewe mlete tu kwangu. Mimi kupitia yale mambo ambayo nimeona kwenye maisha yangu na uwezo wa kukiri na uwezo wa kumuonyesha huyu mtu kwamba hakika Mungu yupo na anafanya. Ninazo shuhuda nyingi sana kwenye maisha yangu kwa yale mambo ambayo Mungu amenitendea tangia nikiwa mdogo sana, mambo ambayo yametokea kwenye maisha yangu mwenyewe. Lakini kwa leo nataka nishuhudie tu kitu kidogo tu ambacho kiliwahi kutokea wakati nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kutoka 2016 mpaka 2019. Business ndio kitu ambacho nimesoma. Nilikuwa nasoma Bachelor of Commerce in Banking and Financial Services, University of Dar es Salaam Business School. Nilikuwa nimechaguliwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambao kupata kwangu kile chuo pia ilikuwa ni muujiza. Sikupata kwa namna ya kawaida. Nakumbuka kwamba kulikuwa kuna mkutano ambao ulikuwa huko pale chuo. Kwa ule mkutano mimi niliendaga, ulifanyika kwenye chuo cha University of Dar es Salaam, na pale nilikuwa nimetoka kumaliza form 6 na tayari tulikuwa tumeshaanza kuomba vyuo na wenzangu tayari wengine walikuwa wameshaanza kwenda chuo, lakini ila mimi nilikuwa bado sijapata mpaka selection ya pili. Lakini selection ya tatu nakumbuka nilienda kukaa pale, ilikuwa ni ndaki ya COET, watu hao wa engineering. Nilikaa nikasema kwamba Mungu, naomba unipatie kichuo. Najua mpaka saizi bado sijapata chuo, lakini naomba unipatie kichuo. Utakaponipatia kichuo mahali hapa nitakuja.
Nitakuja tena kukushukuru tena hapa hapa mahali ambapo nimepiga magoti. Kwa hiyo nakumbuka nilipiga magoti pale, nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unipatie hiki chuo. Na kweli baada ya hapo nilifanikiwa kuchaguliwa kile chuo. Maisha yangu ya pale hayakuwa mepesi sana. Hayakuwa mepesi sana kutokana na namna ambayo kuna baadhi ya vitu Mungu alikuwa anahitaji kunifundisha, ambapo ndo mpaka sasa hizi ninaweza kusema kwamba Mungu mimi nimemuona kwenye maisha yangu. Nikiwa mwaka wa kwanza ambao tayari tulikuwa tumeshamaliza semester ya kwanza, ndo tumeingia semester ya pili. Tulipokuwa tumeingia semester ya pili, mwanzoni tu kabisa mwa semester nilikuwa nikiguswa sana kufanya maombi, yani kutoka ndani ya moyo nilikuwa nasikia sana kufanya maombi kwamba omba sana, omba sana, punguza marafiki, punguza marafiki na upate muda mzuri wa kuomba. Kwa hiyo nikaa kweli, yani hata ilifika wakati yani mpaka hata nikitaka kuongea na baadhi ya marafiki zangu nilikuwa nashindwa, ila nilikuwa nahitaji kwamba muda mwingi sana nitulie na niombe au nisome neno. Kwa hiyo nilikuwa na Biblia yangu kwenye begi langu, lakini pia nilikuwa na kitenge changu. Kwa wakati nikitoka tu darasani, utakuta kuna mahali fulani pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna mahali wanapaita Getsemani, pako jirani na kanisa la pale chuo. Kwa pembeni yake kuna mahali ambapo fulani kama kipoli kipo, wanafunzi wengi wa Dar es Salaam wanapaita pale Getsemani. Kwa hiyo nilikuwa naendaga Getsemani, nitatandika kanga yangu pale, alafu nitaanza kufanya ibada. Kwa nilikuwa sijui kwamba kwa nini nilikuwa naomba sana, lakini kipindi kile pia nilikuwa nashuhudia sana kumshukuru Mungu kwa habari ya uzima. Yaani basi nikifikiria tu kwamba mimi ni mzima, niko hai, nilikuwa najisikia sana kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba naomba, na nikianza kuomba Mungu yani kwa habari ya uzima, yani kwamba kumshukuru Mungu tu kwamba Mungu niko hai naishi. Unaweza ukasema kwamba ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho nimetendewa, au nilikuwa kwenye hali mbaya sana, kwamba pengine nilikuwa naumwa sana au ilikuwa ni nini, lakini nilikuwa najisikia tu kutoka ndani kwamba kumshukuru Mungu kwa habari ya uzima. Kwa hicho kipindi nilikuwa naomba na kufunga kabisa, kumwambia kwamba Mungu asante, asante. Kumbe mtu ukiwa mzima ni jambo la kuwa na shukrani sana mbele za Mungu. Yaani tu kuwa na afya, kuwa mzima unatembea barabarani, kumbe ni jambo la kuwa na shukrani sana kwa Mungu. Kwa hiyo nikaa nikienda nikishukuru na kuomba, nikishukuru na kuomba. Sasa katika zile siku ambazo nilikuwa nikienda na kuomba na kushukuru, kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikuwa ananifunulia. Ninaposema kwamba Mungu anafunulia mtu mwingine anaweza anajiuliza kwamba Mungu anafunuaje? Mungu anaweza akawa anafunua kupitia watumishi wake. Mungu anaweza akawa anafunua kupitia neno lake. Mimi sasa alikuwa ananifunulia kupitia neno lake. Kwa unakuta nasoma andiko moja kwenye Biblia, nikisoma hilo andiko na linakaa ndani ya moyo kwamba ili andiko linahusu hivi na hivi, na unakuta linakuwa na uzito sana ndani ya moyo wangu. Kwa kuna baadhi ya vifungu ambavyo nilikuwa nafunuliwa nikisoma, najikuta najisikia kumshukuru sana Mungu kwa habari ya uzima. Katika hicho hicho kipindi ambacho sasa niko kwa habari ya kumshukuru tu Mungu kwamba huwa naendaga tu chepo na mshukuru Mungu. Siku moja nilikuwa natembea kuelekea darasani. Nilipokuwa natembea kuelekea darasani, kwa wanaofahamu pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa ni jirani na lile kanisa ambalo liko pale chuo, ambao pembeni yake kuna msikiti. Kwa wakati natembea hivyo naelekea darasani ambako kipindi kiliopo darasa la theater, no, sio theater. Sasa hizi nimeanza kusahau kidogo kutokana kwamba nimeondoka pale. Kwa hicho kipindi kilikuwa kiko Yombo 5. Kwa nilikuwa naelekea darasani. Wakati naelekea darasani nilisikia kutoka kwenye, yani kabisa ni kama sauti ilikuja akilini. Kwa nikawa nimesikia sauti kwamba kuanzia saa hizi unatakiwa uwe makini sana na kila hatua ambayo unapiga. Kwa sababu kila hatua ambayo unapita unawindwa na unafuatiliwa. Kwa sasa baada ya kusikia hiyo sauti nikawa nasema kwamba hii ni nini? Ni nini? Nikageuka nyuma ili niangalie labda kama kuna mtu ambaye ananisemesha ambaye atakuwa yuko nyuma yangu, lakini ila nikakuta niko peke yangu. Lakini wakati natembea napiga hatua kama tatu mbele, nikawa naona kama nakimbizwa, yani kama kuna watu wengi sana, yani ni watu wengi Wananikimbiza. Kwa nikasema mbona kama nasikia watu wengi sana wanakuja kama wananikimbiza, wanataka kunikamata. Nikageuka nyuma. Baada ya kugeuka nyuma sikukuta mtu na sikuona mtu yoyote. Nikaendelea kutembea mbele. Nikitembea tu tena kidogo naanza kusikia kama nakimbizwa. Kwa nikigeuka hivi nyuma sioni kitu chochote. Lakini nikaa nimesema kwamba hapana, hii ni sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu katika kipindi hicho Mungu alikuwa amenifundisha kusikia sauti za aina tatu. Kusikia kwamba hii ni sauti ya kwangu mwenyewe, namba moja. Kusikia kwamba hii ni sauti ya kwake yeye Mungu anaongea na mimi, namba mbili. Na kusikia kwamba hii ni sauti ya shetani, pengine shetani anaongea na mimi, ananinong'oneza. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kutambua hizi sauti tatu. Nikasema hii sauti ambayo nimeisikia sio sauti ya kwangu, sio sauti pia ya shetani. Kwa hiyo hii ni sauti ya Roho Mtakatifu anaongea na mimi kitu. Kwa hiyo nikasema kwamba hivyo basi inatakiwa kweli niwe makini sana. Kwa hiyo nikaa niko makini kwa muda wangu mwingi sana, hata nikiwa natembea barabarani nikaa nautumia kuomba. Kwa nikiwa natembea naomba, nikiwa natembea naomba, naelekea darasani, nikimaliza vipindi vyangu nikienda discussion, moyoni mwangu limejaa neno, moyoni mwangu yamejaa maombi. Kwa baada ya kusikia kwamba hiyo sauti ambayo ilikuwa inasema kwamba kuanzia saa hizi unatakiwa uwe makini sana na kila hatua ambayo unapiga, kwa sababu kila hatua ambayo unapiga unawindwa au unafuatiliwa. Kwa hiyo nikaa nikizidi sana kumsihi Mungu kwamba Mungu, ni nini hiki kitu? Mbona sielewi? Na kumbuka hapo nilikuwa nimetoka kumshukuru Mungu sana kwa habari ya uzima na afya ambayo Mungu alikuwa amenipa. Kwa hiyo katika siku chache ambazo nilikuwa nimefanikiwa kwenda Getsemane na kupata maombi na kuomba pia na kusoma neno, siku moja nilikuwa nimetoka Getsemane na nimeomba, nimemshukuru Mungu, nikaa nimerudi, tulikuwa na discussion na marafiki zangu. Discussion iliisha kwenye mida ya saa 5 usiku. Kwa hiyo nikaa nimerudi hostel kulala. Niliporudi hostel kulala, chumba ambacho nilikuwa nalala nililala peke yangu. Nilipolala nilikuwa nimelala peke yangu. Nilikuwa nimemshukuru tu Mungu usiku na nikaa nimelala na nikaa nimepitia usingizi. Mishale kama ya saa 7 usiku hivi nikaa nimeona kama kuna mwanga ambao umetokezea chumbani. Ulikuwa mwanga mkali mkali sana, yani kama mtu amewasha taa kali. Alafu baada ya hapo nikaona kama, nikasikia kama mtu ameniambia amka. Kwa hiyo nikaamka. Ile nilipoamka nikakaa na bado ule mwanga nilikuwa nauona, lakini nisijue kwamba ule mwanga umetokea wapi. Na ilikuwa ina utisho wa aina fulani ambao ulikuwa unaonyesha kwamba kuna uwepo wa Mungu mkubwa ambao ulikuwa uko pale. Nikasikia tu sauti ikisema Isaya 65 mstari wa 25. Kwa niliposikia kwamba Isaya 65 mstari wa 25, ile mwanga ukawa umepotea na sauti ile ikawa imepotea. Kwa nikachukua Biblia yangu ili nisome hilo andiko ambalo nimesikia ile sauti inanielezea. Binafsi nikaa nasema kwamba nimesikia mawazo yangu au nimesikia ni nini hiki kitu. Kwamba Isaya 65 mstari wa 25 kikanipa udadisi kwamba kwanza nifungue, kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa bado sijajua kwamba kitabu cha Isaya kinaweza kikaa kimefika 65. Kwa hicho kitabu, yani nilikuwa nafikiria kwamba labda ni nyuma ya hapo, kwamba kitabu cha Isaya sikuwa nimesoma sana kuhusu vitabu. Mwanzoni nilikuwa napendelea sana kusoma vitabu vya Agano Jipya, sikuwa napendelea sana kusoma vitabu vya Agano la Kale, ila nilikuwa napendelea kusoma vitabu vya Agano Jipya. Kwa hiyo baada ya kusikia ile nikasema kwamba hebu kwanza nichukue Biblia nifungue. Biblia yangu ilikuwa iko karibu, ilikuwa kitandani kwangu. Kwa hiyo nikachukua Biblia na kuanza kuifungua hiyo Isaya 65 na mstari wa 25. Kufungua Isaya 65 mstari wa 25 niliyakuta maneno yafuatayo. Yaliandika hivi: mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Niliposoma haya maneno, kwanza mwili wangu mzima ulisisimka kwamba ni nini hiki kitu ambacho Mungu anataka kuzungumza na nini na mimi, kwa nini nasikia hivi? Kwanza kilichokuwa kinanipa Kinanipa kunichanganya ni kwamba mbwa mwitu na mwanakondoo wanalisha pamoja, alafu na simba anakula majani kama ng'ombe, alafu nyoka ambao tunafahamu kwamba anagonga watu, yeye anakula mavumbi. Kwa hiyo mavumbi yatakuwa ni chakula cha nyoka. Lakini huku kote hakukuwa kumeingia sana moyoni kama hiki kipengele cha mwisho kabisa ambacho kinasema hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Kwa mara moja nikajua kwamba Mungu alikuwa anaongea na mimi, kwa sababu neno la mwisho ambalo limemalizia hapa limesema asema Bwana. Kwa nikajua kabisa kwamba Mungu alikuwa anaongea na mimi, na ndio maana hii imemalizikia kabisa kwa kusema asema Bwana. Lakini nikaa nasema kwamba kitu gani ambacho Bwana unataka kuongea na mimi kuhusu hiki kitu? Maana yake nini ya kwamba hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wako mtakatifu wote? Maana yake nini? Kwa nini usiseme kwamba hawatadhuru hata kidogo? Kwa hicho kitu kikaa kinanipa kuumia sana kwamba Mungu, kwa nini? Kwa nini usiseme kwamba hawatadhuru hata kidogo? Lakini kwa nini unasema kwamba hawatadhuru katika mlima wangu mtakatifu wote? Kwa ina maana kuna madhara ambayo yatatokea, lakini ila wewe hautaruhusu kwamba yawe yote. Lakini ila nikaa nazidi kumtafakari Bwana juu ya hilo. Kwa hiyo nikaa nimekaa ile siku nzima, nikaa natafakari juu ya ile andiko, na ambalo pia nikaa natafakari na ule mwanga ambao nilikuwa nimeuona chumbani na ile andiko jinsi nilivyokuja kwa uzito. Kwa hiyo hiyo siku yake ambayo ni ya kesho yake sasa, bado nikaa naendelea kutafakari, lakini bado pia nilikuwa naendelea na ratiba zangu za masomo. Zikawa zimepita kama siku kama tatu baada ya kusikia hilo andiko. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunapenda sana kushinda pamoja, lakini kutokana na ile kwamba tayari nilikuwa nimepewa onyo ya kwamba niepuke sana marafiki kutokana na kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yangu, kwa inabidi niwe karibu sana na Mungu. Kwa hiyo nikaa nimeepuka epuka sana kuwa karibu naye, lakini ila alikuwa ni rafiki yangu sana. Kwa siku ya asubuhi alikuwa amenipitia room kwangu na kuniambia kwamba twende darasani, tulikuwa tuna kipindi saa 2. Kwa hiyo tukawa tumeondoka. Kuondoka tunaelekea darasani. Ilikuwa mitaa ile ile ambayo tena nilisikia ile sauti ya kwamba kuanzia sasa unawindwa sana, na nikaa nikigeuka nyuma nikaa naona kama watu wanakimbia. Ilikuwa ni mitaa ile ile. Kwa hiyo ilikuwa iko jirani na pale Cheko ambapo nilianza kusikia maumivu ya tumbo. Kwa hiyo nikaa nasikia kama tumbo linalia chichi chichi. Yaani kama turadi kidogo tudogo tudogo tunapiga kwenye tumbo. Kwa hiyo nikamwambia rafiki yangu, nasikia tumbo lina niuma hivi, naomba nishike mkono. Kwa akawa amenishika mkono. Akawa amenishika mkono akasema ni nini, au hujanywa chai? Kwa sababu hujanywa chai, labda twende ukajaribu ukanywa chai. Nikamwambia sidhani, kwa sababu jana usiku tu nilikula vizuri na hii ni asubuhi, ilikuwa ni saa 1. Kwa nikasema ni asubuhi, hebu acha nishike tu mkono tutembee. Kwa hiyo tukawa tunatembea kuelekea tena darasani ambapo kipindi kilikuwa Yombo 5 tena. Kwa wakati tunaelekea darasani bado nikawa nasikia maumivu ya tumbo tena. Wakati nasikia maumivu ya tumbo yakawa yanaendelea, akaniambia kwamba hapana, wewe ni kwa sababu hujanywa chai. Kwa twende cafeteria ukanywe chai kwanza, alafu ndo tuelekee darasani. Jirani na ukiwa unaelekea kwenye madarasa ya Yombo kulikuwa kuna cafeteria ambayo iko pembeni, sijui kama mpaka saizi ipo. Kwa akawa amenipeleka pale kwenye ile cafeteria kwa ajili ya kula. Kufika pale akawa ameniagizia chai, akawa ameniagizia na chapati pia. Nikamwambia sasa we niache tu ninywe mimi chai hapa, kwa sababu najua nikinywa chai nitakaa vizuri, kwa sababu nadhani ni kwa sababu hili tumbo linaniuma, ni kwa sababu najisikia njaa. Kwa hiyo unaweza ukatangulia darasani. Akawa amekataa, akasema hapana, nakusubiri. Nikasema sasa kufikiria kwamba mimi nipo huku na wewe tena upo huku na kipindi kinaendelea kule darasani. Sasa nani ambaye atamfundisha mwenzake? Kwa hiyo ni bora kama wewe ukatangulia, mimi nikachelewa kidogo. Kwa hiyo kwamba wewe ukapata kitu chochote alafu wewe utanielekeza mimi. Kwa kweli akawa amekubali, lakini ila akawa amekubali kwa shingo pande, lakini nikawa nimemsisitiza sana, bwana wewe nenda darasani. Kweli akawa ameenda darasani. Mimi nimeanza kunywa ile chai.
Baada ya kunywa ile chai, nikawa nimekunywa chai kama imefika robo hivi. Kufika robo, maumivu ya tumbo yalikuwa yanaendelea kuongezeka kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kadri ninavyozidi kuweka chai kinywani ndio jinsi ambavyo nazidi kusikia maumivu. Mara nikakuta kwamba ni maumivu makali sana ambayo siwezi tena kujizuia mpaka kichwa kikaa kimedondokea juu ya meza na kwenye ile chai. Kudondokea kichwa juu chini ya meza, nikaa nasikia maumivu ambayo ni makali sana, sijawahi kupata kusikia maumivu kama yale. Tumbo likawa linauma sana. Sasa tumbo lilipoanza kuuma likawa linasababisha nikaa nakosa pumzi. Pumzi nikaa nakosa, yani kama pumzi nikaa napungukiwa hivi. Kwa mtu aliyekuwa yuko pembeni yangu pale akaniita, dada dada dada, kuna shida gani? Kuna shida gani? Hapo hapo akakimbia akaenda kuita gari, jamani huyu anaumwa, huyu anaumwa, huyu anaumwa. Basi pale watu wakawa wametengeneza tension kwamba ni nini, ni nini, mbona amefika tu hapa alikuwa yuko sawa. Hapo hapo wakawa wameenda kuita gari. Kuita gari wakawa wamekuja na kuanza kuninyenyua pale. Kuninyenyua, kuna kijana mmoja ambaye tulikuwa tunasali naye fellowship mmoja Kasipeta Tayomi, alikuwa pia ameniona pale. Akasema huyu mdada ni kama nasali naye. Kwa akasema kama unamfahamu basi twende wote. Kwa wakawa wamenichukua kwenye gari pale, wakawa wamenibeba na kunipeleka kwenye hospitali ya chuo. Kufika kwenye hospitali ya chuo, dispensary ya chuo, nilikuwa nasikia maumivu makali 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 sana. Na pia nilikuwa nakosa pumzi. Ile kusikia maumivu makali sana ikawa inanisababisha niwe napiga kelele sana, kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni nini hiki, ni nini hiki ambacho nakiona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikaa nikiomba sana. Nikafika pale kwenye hospitali ya chuo, wakanibeba kwenye wheelchair na kunipeleka wodini. Kunipeleka wodini kuanza kunifanyia maandalizi ya mwanzoni, wakawa wamegundua kwamba nina maumivu makali sana. Hivyo ikawa imebidi kwamba wanichome sindano za kutuliza maumivu, lakini hakuna sindano ambayo ilikuwa inafanya kazi. Hakuna sindano yoyote ambayo ilikuwa inafanya kazi kwa wakati huo. Bado nikaa nasikia maumivu makali sana. Madaktari wakaanza kuhangaika, wakajaribu ultrasound kwamba waangalie ni nini, kwa sababu maumivu nilikuwa napata sana ni maumivu ya tumbo. Kwa hiyo maumivu ya tumbo ndio yananifanya niwe najirusharusha sana. Jinsi muda ulivyokuwa unaenda ndivyo jinsi ambavyo maumivu yalikuwa yanazidi kukolea sana na kuwa makali sana. Hivyo akanifanya hata nisiwe mtulivu pale hospitali, niwe ni mtu wa kupiga kelele sana, nikaa ni mtu wa kushout sana kwamba kwa jina la Yesu mimi sintakufa, mimi nitaishi, mimi sintakufa. Hilo ndo neno langu ambalo lilikuwa linatoka kinywani kwangu. Nikaa nasema sintakufa nitaishi, sintakufa nitaishi, kwa jina la Yesu sintakufa nitaishi. Kadri jinsi walivyokuwa wanazidi kujaribu na wamelaza kitandani, wakawa wamejaribu kuwapigia simu ndugu zangu kwamba njoeni hapo hospitalini, kuna ndugu yenu anaumwa, lakini maumivu yakawa yanazidi kuwa makali sana. Wakawa wamejaribu jaribu kunichoma sindano sana, ambapo sasa mimi nilikuwa nang'ang'ania kwamba naombeni mnichome sindano ya usingizi, kwa sababu nasikia maumivu makali sana, lakini ila walikuwa hawanisikilizi kwamba wanichome sindano ya usingizi, kwa sababu walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho kinanipa shida, kwa sababu mpaka muda huo kilikuwa hakionyeshi kitu hasa ambacho kinaniuma ni nini. Mimi nilikuwa nasikia maumivu makali ya tumbo. Muda ukawa umezidi kwenda na mimi bado nikawa nasikia maumivu makali. Bado nilikuwa pale pale kwenye hospitali ya chuo na bado wanazidi kuhangaika, madaktari wa pale wanajaribu kuangalia kwamba ni nini ambacho kinaendelea kwenye, ni nini ambacho kinatokea kwenye mwili wa huyu mtu, mbona anasikia maumivu makali sana. Wakati wanaendelea kuhangaika na kuhangaika, nilianza kusikia ovyo sana. Nikaanza kusikia vibaya vibaya sana. Nilipokuwa nasikia vibaya, nikawa naona kabisa kwamba yamkini kwamba siku yangu ya mwisho ndio imefika hapo duniani. Lakini nilipokuwa nafikiri kwamba yamkini siku yangu ya mwisho imefika hapo duniani, nikawa nasema kwamba hapana, mimi mbona bado umri wangu bado. Mimi mbona bado ni nayo nahisi kabisa kwamba nina maisha mbele. Nikaanza kumkumbusha Mungu na kumwambia kwamba Mungu, hapana, mimi umri wangu hapana. Umri wangu sio wa kufa sasa hivi. Mimi nina umri mdogo. Kwa hiyo sitakufa. Nilipokuwa nikizidi kukataa kwamba sitakufa, sitakufa. Sasa hapa nikaa naona kabisa kwamba ninapambana na shetani moja kwa moja. Nikaa naambia shetani, sikiliza, kwa taarifa yako mimi sifi. Hakuna kitu chochote ambacho kitatoka kwenye maisha yangu siku ya leo. Yaani sifi. Namba moja, umri wangu ni mdogo.
Namba mbili, mimi hapa nahitaji kumtumikia Mungu. Namba tatu, watu wengine na ndugu zangu watamuelewaje Mungu? Yaani watamuelewaje Mungu? Watamweka Mungu katika namna gani pale ambapo kitapotokea kifo changu cha ghafla namna hii? Hapana, sitakufa. Wakati naongea hayo maneno, nilianza kusikia maumivu makali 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 sana. Nikaanza kujitupatupa. Nilipoanza kujitupatupa, nikasema hey, sasa naona sasa ndio nakufa kabisa. Nikasema Mungu hapana. Hapana. Katika maisha yangu nimekuwa nikipita katika mambo mengi sana, nimekuwa nikipitia vitu vingi sana. Na shetani amekuwa ni mtu ambaye ananikera sana kwenye maisha yangu. Nikasema hapana. Niliwahi kumwomba Mungu, omba Mungu, naomba uje unipe tu nifanye kisasi na shetani kidogo, yani kidogo tu. Kutokana na yeye kunihangaisha na kunitesa kwenye maisha yangu, na mwenyewe at least hata nifanye hata kitu kidogo ambacho na yeye kitamuumiza, naye aone kabisa kwamba ameumia kutokana na uwepo wa Mungu kuishi kwenye maisha tu. Baada ya kumaliza zile sababu tatu, ni kama shetani alikuwa ananiambia unanitania au nielewe vizuri. Nilipata maumivu makali sana. Nilipata maumivu makali makali sana. Yale maumivu yalinifanya nipige kelele na kusema kama Bwana Yesu, kama kuna daftari ambalo wao wanasaini watu wanaotakiwa kufa, naomba hilo daftari nisaini mara moja, maana nimesarenda. Kwa wakati huo manesi walikuwa wamekimbia pale mpaka kuja kitandani kwangu, wakawa wamekuja na kuzungushia kijani, ile kijani ambayo huwa wanazungushia wagonjwa waliozidiwa au wale wagonjwa ambao wamefariki, wale watu waliokuwa wamefariki. Kwa wakazungushia ile kijani kwenye kitanda changu. Baada ya kuzungushia kile kijani, kumbuka wakati huo nikaanza kuona sasa kama roho yangu inatoka inaaga mwili. Kwa nikawa naona kama mwili umebakia pale kitandani, lakini nikawa naona kama roho yangu inatembea hivi. Sasa wale manesi ambao walikuwa wamekuja pale wakaanza, kwa sababu nilikata kuongea ghafla, na hapo nilikuwa nimeshajirusha kutokana na yale maumivu makali, nilikuwa nimejirusha, kichwa kilikuwa kimeegemea chini ya kitanda na miguu ndio ilikuwa imebakia kwenye kitanda, kichwa kilikuwa chini. Kwa madaktari wale manesi wakaanza kuni push mapigo ya moyo hivi, wakaniita Subira, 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 Subira. Sasa mimi nikaa nasikia kama sauti mbali, nikaa nasikia nasema kwamba Subira, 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 lakini ila inakuja kama mwangwi, yani inakuja kama mawimbi, yani ni mwangwi fulani hivi, Subira, Subira. Kwa hiyo wale manesi wakawa wananipusha, wananipusha. Baada ya hapo niliona kama watu watano, wote walikuwa wamevaa makoti meupe. Lakini mbele yao alikuwa ametangulia mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanaume, alikuwa amevaa shati refu mikononi, mikono mirefu kabisa hivi. Lakini pia alikuwa amevaa koti la kidaktari ambalo lilikuwa limeishia humu kwenye mikono yake. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimemuona kwamba yeye ndo alikuwa ametangulia mbele. Sasa sijui kwamba nilikuwa nawezaje kuona haya mambo na tayari roho yangu ilikuwa inaondoka. Sijui, kwa huwa najiulizaga sana. Nilikuwa naona katika ulimwengu wa mwili au nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho, lakini ila nakumbuka nilisikia sauti. Nilisikia sauti ambayo ilisema hivi, mwache. Alikuwa anatembea ndo anakuja kwenye kitanda. Akasema mwache. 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 Mungu ametoka kuongea na mimi. Yule mtu alikuwa amevaa koti jeupe ambalo lilikuwa limeishia humo na mbele yake alikuwa amevaa shati la mikono mirefu. Akasema kwamba Mungu ametoka kuongea na mimi kwamba huyu binti hatakufa, huyu binti ataishi. Baada ya hapo atakuja kumshukuru Mungu. Kwa akasema mwache, mwache tu, akishtuka hapo atakuja atamshukuru Mungu. Kwa ile sauti ambayo nilikuwa naisikia yenyewe ndio ilikuja kwa sauti ya uzito, tofauti na ile sauti ya wale manesi ambao nilikuwa nasikia ambayo ilikuwa inakuja kama mwangwi. Ila hii ilikuja sauti kama ya moja kwa moja kwamba mtu ambaye alikuwa anaongea masikioni kwangu. Kwa hiyo ikaa imenipa kama nguvu, ilikuja kama ubarafu kwenye mwili wangu, ikafanya kama nirudi kwenye mwili wangu ule ambao ulikuwa uko pale, na nikaa kweli nikaanza kumshukuru Mungu. Nikaa nimemshukuru Mungu, nikaa naambia Mungu asante, kumbe sitakufa, kumbe sitakufa, kumbe sitakufa, kumbe nitaishi, kumbe sitakufa. Baada ya hapo wakasema kwamba hapana, huyu mgonjwa inabidi asafiri, apewe referral.
apelekwe hospitali ya Muhimbili. Kwa akawapigia simu ndugu zangu, akaambia kokote mliko huko anzeni kutembea kuelekea Muhimbili, mgonjwa wenu tunamhamishia hospitali ya Muhimbili, kwa tutakutana kule, kwa sababu sisi tutaondoka huko na ambulance, kwa nyie tangulieni, sisi tunamwandaa. Kweli wakawa wamenifanyia maandalizi na wakawa wamenipakia kwenye ambulance na baadhi ya marafiki zangu pale. Kwa hiyo tukawa tunaelekea hospitali ya Muhimbili. Wakati tunaelekea hospitali ya Muhimbili tulikuwa tumepita barabara ya mwendo kasi. Kwa gari ilikuwa inakimbia sana kutokana na hali yangu. Lakini hapo hapo pia kuna kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye mwili wangu. Tumbo langu lilikuwa linavimba. Ni kama mtu alikuwa anapuliza puto hivi, anapuliza. Kwa ndivyo jinsi ambavyo nilikuwa nasikia tumbo langu. Tumbo langu lilikuwa linavimba, linakuwa kubwa. Na linakuwa kubwa na pia linakuwa gumu. Kwa nikaa nimepelekwa mpaka hospitali ya Muhimbili, kupelekwa hospitali ya Muhimbili nikapelekwa moja kwa moja emergency. Kupelekwa emergency niliwakuta na wagonjwa wengine pia ambao walikuwa wamepata ajali, lakini pia niliwakuta na wagonjwa wengine ambao walikuwa wamezidiwa emergency. Hapo maumivu yale ambayo nilikuwa nayasikia makali sana yalikuwa yamepoza. Sio kwamba yamepoza kwamba hayaniumi, ila yani ni kwamba sitaki nitingishike hata kidogo au mtu aniguse hata kidogo. Kwa sababu hata mtu alikuwa akiniwekea kidole hivi nilikuwa nasikia kama maumivu makali, ni kama ananimwagia mafuta ya moto sana kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nikawa nimewekwa pale emergency, wakawa wanajaribu kuangalia kwamba ni nini ni nini, wakawa wanajaribu kunipima, wakanipeleka x-ray, wakanipima tena ultrasound na nini, lakini hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaonyesha. Kwa katika vipimo vyote vilikuwa havionyeshi kwamba huyu mtu anaumwa nini. Kwa ikawa nawapa kuwachanganya kwamba huyu mtu shida ni nini, hali yake ni mbaya sana. Na wengine wagonjwa ambao walikuwa wako pale emergency wakawa wameruhusiwa, wakawa wameenda mawodini, lakini ila mimi nikaa nimeachwa pale kutokana na kwamba bado haijulikani ni nini. Baadaye wakawa wamefikiria kwamba wamtafute daktari bingwa. Wakawa wamemtafuta daktari bingwa. Daktari bingwa inaonekana kwamba alikuwa mbali, alikuwa amechelewa, alichelewa kufika. Alifika mida ya saa 10, saa 10 kutoka asubuhi vile hapo walikuwa wananiandaa. Mida ya saa 10 hivi ndo alifika, kwa sababu mpaka mchana hivi walikuwa wananiangalia, wanahangaika, wanipeleke huku, wanipeleke huku, wanipeleke huku, lakini hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaonekana. Nakumbuka hapo siwezi kutembea, siwezi nini, nipo tu kwenye kitanda. Lakini pia pumzi ilikuwa inaisha, yani pumzi ilikuwa nilikuwa napungukiwa na pumzi, kwa hiyo nilikuwa nashindwa kupumua vizuri. Daktari bingwa akawa amekuja. Alipokuja ikabidi wakusanyike madaktari ambao walikuwa huko mwanzoni pale, wakawa wanamuelezea kwamba huyu mgonjwa yuko hivi na hivi, na tumejaribu kuangalia hiki na hiki na hiki, imeshindikana. Kwa tumekuita kwamba uangalie kwamba hii ni nini, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaonekana. Lakini tangia amefika yuko hivyo, hataki kutikisika, hataki nini, lakini pia anapungukiwa pumzi, lakini pia analalamika kwamba akiguswa tu anasikia maumivu makali sana. Yule daktari akawa ameniangalia akaniambia unasikia nini? Nikamwambia nasikia maumivu ya tumbo ambayo ni kama yani mwili mzima unaniuma. Alikuwa na kitu fulani ambacho ni kama kimpira kirefu hivi alikuwa amekishika mkononi. Akawa ameniweka mkono wake kwenye tumbo, alafu akawa amepiga kile kitu pa, kile kitu kikawa kimelia pu hivi, akasema kaniletea ni mipira. Kwa wakaenda wakachukua mipira. Walipochukua mipira akasema kwamba tutakuingiza mpira puani ambao utaenda kutokezea tumboni ili tuangalie kwamba tumboni kuna nini, kwa sababu tumekupima kwenye vipimo vingine havionyeshi ni nini. Kwa hiyo tutajaribu kukuingiza mpira huu puani ambao utashuka mpaka kwenye tumbo, tuangalie kwenye tumbo kuna nini. Kwa hiyo kweli nikawa nimeingizwa mpira puani ambao ulishuka mpaka kwenye tumbo. Ule mpira ulipofika kwenye tumbo ukaanza kurudi na vitu, ukaanza kurudi na takataka. Ulipokuwa unarudi na takataka, yule daktari akaniambia kwamba kuna kitu akawa amekitamka cha kidaktari kwamba ndo ambacho kimenipata. Nikamwambia hicho kitu ni nini? Akaniambia kwamba hichi kitu tunataka kwamba tulifumue tumbo ili kwamba tuende tukaliangalie, tukaangalie kwamba ni nini hiki kitu. Nikamwambia unaposema kwamba tulifumue tumbo unamaanisha nini? Akasema inabidi tuende tukafanya operation. Nikamwambia no, Mi operation sifanyi. Akaniambia kwa nini ufanye operation? Nikamwambia operation sifanyi, kwa sababu nikifanya operation najua nitakufa. Akasema kwamba kwa nini unasema kwamba utakufa? Nikasema mimi ndo nimekuambia kwamba nikifanya operation nitakufa. Kwa akawa amewaambia manesi wengine ambao walikuwa wako pale na madaktari, akasema jaribuni kumfanyia counseling kwa sababu inatakiwa tuende anatakiwa apelekwe theater huyu. Kwa hiyo nikaa nimeachwa pale, wakawa wamekuja wale wakaambia inatakiwa uende ukafanyia operation, ndugu zako wako wapi? Wakawa wamejaribu kuangalia huko, wakawa wamekuja wakawaambia ndugu yenu anatakiwa afanyiwe operation, lakini ila mimi nilikuwa nimekataa, nikasema kwamba sitafanyiwa operation. Kwanza mwanzo nilikuwa naona kabisa kwamba vita yangu ilikuwa ni ya kiroho zaidi kuliko kimwili, kwamba kile kitu nilichokuwa nakiona kimwili kilikuwa kinatokana na katika kitu ambacho kilikuwa kipo kiroho. Kwa hiyo nikawa najua kwamba muda wote huu nimekuwa nikiomba non-stoppable. Yaani kutoka nimeanza kuumwa nimekuwa naomba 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 naomba. Na kila mtu aliyekuwa anakuja kuniangalia wakati huo nilikuwa sitaki aniangalie, nilikuwa nataka aombe. Kwa hiyo nilikuwa nikikuona hauombi nilikuwa nasema bora uondoke. Nilikuwa nasema kaa hapa, kama unakaa hapa unatakiwa uombe. Kwa hiyo kila mtu, yani hata manesi nilikuwa nikiona nasema omba, unashangaa nini? Omba, yani hivyo nilikuwa nawaambia omba, unashangaa nini? Basi. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba sasa hizi naenda napelekwa theater. Nikipelekwa theater sasa huko shetani ndio ambapo atajua kwamba huyu mtu amekaa kimya, ndo ataninyongelea mbali. Kwa hiyo nikaa nimesema kwamba no, theater sitaenda. Wakati niko pale kuna kitu kilitokea. Niliona kama kuna mtu amenishika sura. Kwa sababu nilikuwa nimelala kitanda ambacho kilikuwa kimekaribiana na ukuta. Kilikuwa ukuta uko hivi na kitanda kiko hivi. Huyu mtu alinishika sura. Aliponishika sura akaniambia geukia huku, kwa niangalie ukutani. Wakati nimeangalia ukutani niliona damu nyingi sana. Sijapata kuona, niliona damu nyingi sana zinatoka ubavuni. Zinatoka ubavuni zinasambaa, yani zilikuwa zinasambaa kama chemichemi vile. Kwa zilikuwa zinaruka sana, zilikuwa zinaruka zinaruka sana. Alafu niliona kama msalaba tu. Niliona msalaba huko hivi, alafu nikawa naona damu zinatoka ubavuni zinaruka sana. Zilipokuwa zinaruka zile damu, mimi badala ya kushtuka nilicheka. Nikacheka, nikasema Yesu, kumbe uko hapa. Kwa nilivyosema, nilivyocheka tu nikasema Yesu, kumbe uko hapa. Manesi wakawa wameshtuka kwa sababu muda wote huo wanajaribu kunishauri kwamba niende theater, lakini nilikuwa nikikataa. Kwa hiyo ikawafanya mpaka wakae pembeni kwamba kuniangalia kwamba nikubaliane na kwamba natakiwa nisaini zile fomu za kwao za kwenda theater, nikubali. Kwa hiyo kuna nesi mmoja akaja akaniambia, Subira, umecheka. Nikamwambia yeye nimecheka. Akasema kwa nini? Nikamwambia nipatie zile fomu nisaini. Nimekubali kwenda theater. Kwa sababu inatakiwa mtu usaini zile fomu. Akasema ni kweli, kwa sababu gani? Hali yako wewe sio nzuri na hali yako inaendana na masaa. Kwa kadri jinsi ambavyo ulikuwa unakataa na kukaa hapa, na kadri jinsi unavyozidi kukataa inasababisha hali yako hiyo mbaya zaidi. Kwa hiyo akasema kwamba ujiangalie kwamba wenzako walikuwa wako wengi hapa na saizi hawapo, umebakia peke yako, wenzako wote wameshaenda maodini, kwa inamaanisha kwamba hali yako ni mbaya, ndio maana uko hapa. Kwa nikamwambia nipatie tu zile nisaini. Kweli nikachukua zile form nikazisaini, na baadaye nikaanza kuandaliwa sasa kuelekea theater. Kwa nilipokuwa naandaliwa kwenda theater, nilipata ujasiri sana ya kwamba mimi hapa nilikuwa nimefika mwisho kwa akili zangu, na nilikuwa nikiona kwamba nikienda kule nikinyamaza kimya theater, shetani ana uwezo wa kuninyonga jinsi anavyotakiwa. Kwa nilivyoona kwamba zile damu zinamwagika kutoka kwenye ubavu, ikawa imenipa nguvu ya kwamba kumbe Yesu yuko hapa. Kwa hiyo ina maana hata kama mimi nikiwa nimezima, nikiwa nimelala, lakini Yesu yupo. Ana uwezo wa kufanya wa kunisaidia. Natamani kwamba nirudie kwamba kwa nini nashuhudia haya. Kwa nini nashuhudia haya? Nashuhudia kwa wewe ambaye unajiona kabisa kwamba unasema kwamba hivi Mungu yupo kweli? Kama Mungu yupo, mbona haoni? Mbona hanioni niko kwenye hali hii? Mbona haoni? Mbona napitia shida? Mbona napitia mateso? Mbona napitia hali fulani? Unaona kabisa kwamba pengine Mungu hayupo au hakuoni. Lakini pia nashuhudia kwa wewe ambaye hufahamu kitu chochote kuhusu Mungu na huhitaji kufahamu na unasema kwamba hizo ni story tu. Mimi nashuhudia vile vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yangu Vimetokea live. Kwa unaweza kuwa unasema kwamba nitajuaje kwamba vimetokea live? Mimi faili langu liko Muhimbili pale, unaweza ukaenda kuangalia, lakini ila pia mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, unaweza ukaenda kuwauliza hata baadhi ya wanafunzi kwamba kuna mwanafunzi fulani amesoma hivi, na pia baadhi ya marafiki zangu ambao nilikuwa kwenye hiyo hali waliniona, na nashukuru Mungu tena na baadhi ya picha za nikiwa hospitalini nikiwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo unaweza hata ukaja kwangu mwenyewe ukaja kuniona nikiwa kwenye picha zile ambazo nikiwa hospitalini nikiwa na hali mbaya. Kwa haya ni mambo ambayo nashuhudia kabisa kuonyesha kwamba Mungu yupo na anafanya kazi, na kama jinsi nilivyosema kwamba utendaji, kujua kwamba Mungu yupo, tunaweza tukapima kwamba Mungu yupo kupitia utendaji kazi wake, kwamba je, kazi zake zinaonekana? Kwa kama kazi zake zinaonekana, tunaweza tukajua kama yupo, kama jinsi ambavyo akili hatuwezi tukaiona tukaigusa, lakini ila matendo yale ya akili tunaweza tukayaona kwamba mtu anafanya hivi na hivi, tunasema huyu mtu ana akili, lakini mtu anafanya hivi na hivi, tunasema huyu mtu hana akili. Kwa ndio maana ninashuhudia haya. Kwa baada ya hapo nikaa nimeandaliwa sasa kwenda kwa ajili ya kwenda theater. Kwa baada ya kuandaliwa pale, nikaa nimebebwa kwenye zile machela za hospitalini, kwenye vitanda vile vya hospitalini vya kutembea kuelekea theater. Nilikuwa naona ndugu zangu walikuwa wakilia sana, wakilia, na hata wengine walikuwa hawataki kuniangalia, wengine walikuwa wamejificha mbali kutokana na hali ambayo nilikuwa nasikia, kutokana na hali ambayo walikuwa wanaiona. Kwa walikuwa wamejificha mbali. Kwa hiyo nikaa nimepelekwa theater. Daktari aliwaambia ndugu zangu kwamba operation yangu itakuwa ni ya saa 1. Kwa hiyo nilipelekwa theater, ilikuwa saa 12 kasoro. Ndio nilikuwa nimepelekwa theater saa 12 kasoro jioni. Sijui sasa kwa upande wangu mimi sasa siwezi kuelezea kwa hali ya ndugu zangu ilikuwaje baada ya kuona mpaka saa 1, saa 2 huyu mgonjwa hatoki, saa 3 mgonjwa hatoki, saa 4 usiku mgonjwa hatoki. Sijui kama wewe ungekuwa unasikia ni nini na mgonjwa ulikuwa umemwacha vile, na daktari amekwambia saa 1 atatoka huyu mgonjwa, baada ya operation yake itachukua saa 1. Kwa tulikuwa tumepelekwa, tulikuwa tumeingia, nilienda theater sasa pamoja na madaktari. Baada ya kwenda theater nikaa nawaambia madaktari kwamba tunahitaji kuomba. Wakaniambia, unasema tuombe? Ah bwana, tucheze mziki. Tucheze mziki. Unaonaje kwamba tuwashe mziki tucheze? Nikamwambia hapana, tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Yaani ni akati nasisitiza tu nasema kwamba tunahitaji kuomba, tuombe kwanza. Nikasema tuombe kwanza. Hapo hapo nikakuta nimezima. Kwa hiyo baada ya hapo sikuelewa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilikuja kushtuka saa 10. Ilikuwa saa 10 alfajiri sasa kuelekea saa 11. Saa 10 nikawa nimeshtuka. Baada ya kushtuka nikajiona niko chini ya neti. Chini ya neti, ni kama mwili wangu umekuwa mwepesi, lakini ila utafikiri mwili wangu kuna vitu vizito sana. Kumbe niko wodini. Nikaa najiangalia, niko wodini. Kuangalia nikaa nimeona wagonjwa wengine, kuna wagonjwa wengine wamelazwa pale. Nikasema Bwana Yesu, kumbe nimetoka. Nimetoka kule theater, nimerudi mpaka nimefika wodini. Oh Bwana Yesu asante. Nikaanza kumshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu sana pale na kumwambia Bwana Yesu asante. Asante kwa makuu ambayo umeifanya, asante kwa vile ambavyo umeniponya, asante kwa vile ambavyo umejionyesha kwamba wewe ni Mungu. Japokuwa ni kweli nimefanyiwa operation, ni kweli inaonekana kama ni jeraha kubwa kwa sababu nilifungwa kutoka huku juu mpaka huku chini. Kwa hiyo nikaa nasema kwamba Bwana Yesu asante. Ile kuanza kushukuru Mungu tu, kumbe kuna wagonjwa ambao walikuwa wako pale hospitalini walikuwa na mapepo. Mapepo yakaanza kulipuka kule kwa wagonjwa wengine. Mapepo yalianza kulipuka, manesi ikabidi waje wakasema, dada dada dada, samani, acha kuomba, acha kuomba, unaharibu hali ya hewa. Mgonjwa ambaye alikuwa pembeni akasema, jamani hapana, mwacheni tu aombe kwa sababu watu wanahitaji kufunguliwa. Hata basi mumsogezee kitanda aende akawaguse mikono. Mgonjwa mwingine akasema, hapana, huyu mgonjwa ndo ametoka kutoka kwa ana hali mbaya. Kwa hiyo mwanzo akasema kwamba aende kuwasogelea wale, maana kukuta akiwasogelea wagonjwa wengine walikuwa wanasumbua wenye mapepo, wasio wakaanza kumpiga mateke. Kwa kweli nikaa nimeacha. Lakini sasa ni kile kitu ambacho kilikuwa kiko ndani kinanishangaza kwa muda mrefu. Yaani kilikuwa kimenishangaza sana kwamba nimeweza kutoka Theater mpaka nimeruhusiwa, niko pale hospitalini. Neno langu kubwa sana kwenye kinywa changu ilikuwa ni shukrani tu. Nilikuwa namshukuru Mungu. Yaani nilikuwa namshukuru Mungu kwamba Mungu asante. Kumbe Mungu unaishi, kumbe wewe Mungu upo, kumbe wewe Mungu unafanya, kumbe wewe Mungu unatenda. Bwana Yesu asante. Kwa hiyo nilipokuwa nikisema Bwana Yesu asante, mapepo yakaanza kulipuka. Kwa hiyo manesi wakija pale wakiniambia acha kuomba na acha kuomba. Lakini sasa ni kile kitu ambacho kipo ndani sasa, ile shukrani ya kwangu mimi iko ndani. Nakumbuka sijakemea pepo wala sijasema kwamba pepo toka kwa jina la Yesu au kwamba wagonjwa naombeni wagonjwa mlio humu ndani kwa jina la Yesu mpone. Ni ile mimi nilikuwa namshukuru Mungu kutoka ndani. Ile shukrani yangu ya kumshukuru Mungu kutoka ndani ikawa inasababisha kwamba wingu la Mungu lianze kutembea kwenye ile wodi. Kwa baadaye tena unakuta tena nimejisahau tena, nimeanza kumwambia Bwana Yesu asante, kumbe mimi niko wodini. Nimetoka mimi tena kwenye kile chumba cha theater, umeniponya Bwana Yesu, sasa hivi sisikii maumivu, nasikia mzima. Wagonjwa tena wataanza tena kulipuka, kwa manesi watakuja tena. Kwa hiyo ilitokea kama mara kadhaa hivi manesi kuja kunisimamisha kuniambia kwamba dada, acha kuomba, maana yake unapoomba unaharibu hali ya hewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba katika hayo kwamba sio kwamba ninacho kitu chochote cha kujivuna ya kwamba mimi ni tofauti sana au ya kwamba mimi hapa labda nina kitu cha tofauti au mimi ni mchungaji au sijui mimi ni askofu au mimi nini. Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, na ni mtu wa kawaida kabisa, hata kanisani ni mtu wa kawaida kabisa, lakini ila kupitia tu mimi tu kwenye maisha ya kwangu yenyewe ya kawaida, maisha ya kwangu ya kawaida kabisa, nimemuona Mungu katika hayo. Sijakwambia kwamba shida ilikuwa ni nini. Shida waligundua kwamba utumbo ulikuwa umetoboka. Kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinatoka kwenye ule mpira ilikuwa ni uchafu, ilikuwa ni chakula kile ambacho kilikuwa kimezagaa tumboni, na ndio maana tumbo lilikuwa linavimba. Kwa hiyo utumbo ulikuwa umetoboka. Daktari alikuja kuniambia baadaye kwamba utumbo ulikuwa umetoboka, kwa hiyo imebidi kwamba tufanye nini, tushone. Kwa hiyo kile kitu ambacho kilikuwa kinatoka puani na nini ilikuwa ni ule uchafu. Na kweli nikawa nimewekewa mirija mingi ya kutoa uchafu ambao ulikuwa umemwagika mwagika na vitu gani hivyo. Lakini ila kikubwa sana nilimuona Mungu, kwamba Mungu ameniponya, ya kwamba Mungu amenitoa kwenye mauti. Kitu kingine sasa pale Mungu alianza kunishangaza vitu ambavyo vilitokea, vitu vikubwa ambavyo vilitokea pale hospitalini, ya kwamba ambavyo vinanifanya na kunionyesha na kunishuhudia moyoni mwangu kwamba Mungu yupo, pamoja na kwamba kuanzia mwanzoni nimekuwa nikimuona Mungu na yote hayo, lakini ila hiki pia kilikuwa kinanifanya nimuone Mungu. Hali ya Dar es Salaam ni joto. Ilikuwa pana joto sana, na pale pale ambapo mahali nilikuwa nimelazwa mimi palikuwa hapana feni. Kwa kuna kidude ambacho nilikuwa natumia, kilikuwa kibakuli fulani, nilikuwa natumia kujipepelea kinipe upepo, kwa sababu ndio kilikuwa kinanipa upepo mwingi sana kuliko kanga na nini ambao walikuwa wananipepelea. Kwa hiyo nilikuwa nikianza kujipepelea kile na kile kibakuli kile ambacho kilikuwa ni kama kinachota upepo mwingi. Nikianza kujipepelea hivi hata nitasinzia, lakini ule mkono hautasimama, utaendelea tu kujipepelea, utajipepelea, utajipepelea mpaka nakuja kushtuka, nakuja kuona kumbe ni mpaka nimeshtuka, yani ni mkono ulikuwa unaendelea kujipepelea. Kwa hiyo hichi kitu kanifanya nione kabisa kwamba Mungu yupo na Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu. Pia kupitia kule kuumwa ambapo nilikuwa nimeumwa, kuna mgonjwa mwingine pia alikuwa amekuja pale hospitalini ambaye alikuwa amegongwa na nyoka. Alikuwa ni binti tu mdogo, alikuwa amegongwa na nyoka kifutu, alikuwa amegongwa mara tatu. Kwa mkono wote ulikuwa umejaa sumu, na hata hizi nyama zilikuwa zinafika hapa kwenye mkono, zilikuwa zinashuka na za huku zilikuwa zinavimba. Ile familia kakangu pamoja na mimi ambao tulikuwa tuko pale hospitalini pamoja na watu wengine ambao walikuwa wakijenga kuniona pale, kakangu akawa amewashuhudia sana kuhusu kumjua Mungu, kwa sababu tangia mtoto yule amegongwa wenyewe walikuwa wanampeleka kwa waganga wa kienyeji. Kwa ile familia ikawa imeokoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kupitia kule kuumwa familia nyingine ilipata kumjua Kristo. Hivyo ni vitu ambavyo vilitokea, na huo ni ushuhuda tu mdogo ambao kibinadamu Haiwezi kuwa, lakini ila kwa Mungu hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiona kwamba pengine mimi napitia magumu au pengine nini. Yamkini magumu ya kwako yanaweza kuwa ni makubwa zaidi au yanaweza yakaa yako katika kiwango cha juu sana, kwa sababu Mungu anatupa majaribu kutokana na kiwango cha kwetu, kutokana na imani yetu anatupima. Kwa hiyo yanaweza kuwa ni makubwa zaidi, lakini ule kupitia hiki kitu ambacho nimeshuhudia kinaweza kikakukumbusha ya kwamba Mungu yupo, Mungu ni mwaminifu, Mungu anaona na Mungu anasikia. Tunapoomba Mungu anasikia. Umesikia kutoka mwanzoni the process ambayo ilikuwa, jinsi ambavyo mimi mpaka nimeenda hospitalini ilikuwaje. Niliuona uaminifu wa Mungu na mpaka sasa hivi ninakiri ya kwamba Mungu yupo na Yesu Kristo yupo. Yesu anafanya kazi pamoja na wanadamu, Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu. Japokuwa hatumuoni kwa macho, lakini kiroho Mungu yupo. Kiroho Mungu anafanya kazi na hata mpaka saa hii anafanya kazi. Ubarikiwe sana na Bwana. Siku nyingine tena nitakushuhudia kitu kingine ambacho kitakufanya ujue kwamba Mungu yupo na Mungu anafanya kazi. Nimesema lengo langu kubwa sana tu ni kukuondoa ule wasiwasi ambao uko nao ya kwamba pengine nimekuwa naamini lakini ila ninachokiamini sicho, au pengine nimekuwa naamini na muamini Mungu lakini ila nimekuwa namuamini sana kuliko jinsi alivyo. Maana kuna watu wanaona ni kama wanamuamini Mungu sana kuliko uwezo wake. Kwa hilo ndo lengo langu hasa, kutaka kuonyesha kwamba Mungu yupo na ufanyaji kazi wake upo na anafanya kazi pamoja na wanadamu. Ubarikiwe sana na Bwana. Amina.